Ziara ya kukagua hali ya maandalizi ya vyuo vikuu vyote vya mkoa wa Iringa kuelekea katika zoezi la ufunguzi wa vyuo vyetu kuanza mwaka mpya wa masomo. Na kama mnaofahamu kwamba kwa sababu tunakwenda kwenye ufunguaji wa vyuo, tunatarajia kupokea wanafunzi wapya wengi sana. Kwa mfano chuo cha RUCU tu kuna wanafunzi wapya 4000. Chuo chenu hapa mna wanafunzi wapya 2000. Chuo cha Iringa pale tuna wanafunzi wapya 1800. Unaweza ukaona tuna wananchi wapya ambao watakuwa na sisi hapa zaidi ya elfu ngapi? 7,000 watakuwa hapa. Kwa hiyo serikali kwa kuona ukubwa wa hilo kundi la watu wanaokuja iliona ipo haja na hoja ya kujiridhisha ni kwa kiwango gani vyuo vyetu ambao vinakwenda kupokea hawa vijana zaidi ya 7,000 katika mkoa wetu vimejiandaa kuwapokea. Vimejiandaa katika mazingira gani, mipango yao, utaratibu wao ni kwa kiwango gani, ili kundi kubwa litakuja kupokelewa vizuri na kuanza maisha yake ya kitaaluma hapa vizuri. Nichukue fursa hii kuwapa habari wananchi wenzangu wa mkoa wa Iringa na nje ya Iringa kwamba mkoa wa Iringa kupitia vyuo vikuu vilivyoko hapa nimejiridhisha na hali ya maandalizi ya kupokea wanafunzi katika mkoa wetu. Na niwapongeze sana sana sana, niwapongeze sana wakuu wa vyuo na makamu wakuu wa vyuo pamoja na management za vyuo kwa namna ambavyo wamejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapokelewa vizuri na wanaanza safari yao ya kitaaluma bila changamoto yoyote katika vyuo walivyovichagua kuja kusoma kwenye mkoa wetu wa Iringa. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo tumejipanga kwenye eneo la mapokezi. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo tumejipanga kwenye zoezi la usajili. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo tumeziandaa vizuri ofisi zetu za malipo. Nimefurahishwa na namna ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo ya hostel na mabweni kwa vyuo vyenye mabweni yameandaliwa vizuri kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Lakini pia nimefurahishwa na namna mpango wetu unaruhusu ratiba ya vipindi kuanza bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Lakini kipekee nimefurahishwa na huduma zilivyopangwa, huduma za afya, huduma za chakula na huduma zingine ambazo zinahitajika katika maeneo ya shule zimewekwa katika utaratibu mzuri sana. Ni imani yangu kila mwanafunzi wa Tanzania aliyejaliwa bahati ya kuja kusoma Iringa hatojutia atakaporipoti katika mkoa wetu wa Iringa. Sisi kama serikali na vyuo vyote ambavyo wamevichagua tutahakikisha wanapata huduma bora na za msingi na wanafurahia uwepo wao katika mkoa wetu. Jambo la msingi ambalo limetupelekea kutembelea vyuo vyote leo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuisimamia ajenda ya usalama wa wanafunzi, ajenda ya usalama wa walimu na ajenda ya usalama wa vyuo vyetu, kwa sababu usalama wa nchi unaanza na usalama wa wananchi wenyewe. Kwa jukumu letu la msingi kama serikali ni kuhakikisha usalama wa walimu wetu wanaokuja kufundisha na usalama wa wanafunzi wetu wanaokuja kufundishwa na usalama wa majengo na miundombinu itakayotumika kufundishwa, vyote vinakuwa salama kabla ya kufunguliwa vyuo, wakati wa kufunguliwa vyuo, baada ya vyuo vyote kuanza kazi zake. Kwa hiyo tumejiridhisha kwa vyuo vyote tulivyovitembelea kwamba hali ya maandalizi ni nzuri, precautions za usalama vyote vya ulinzi na usalama tayari vimefanya wajibu wake wa msingi wa kushauriana na mamlaka za vyuo namna bora ya kudhibiti matishio na athari za kiusalama ambazo zinaweza zikatokea kwenye maeneo yetu ya chuo. Nichukue fursa hii kuwatakia heri wanafunzi wote ambao wanakuja mkoa wetu wa Iringa. Nichukue fursa hii kuwahakikishia wazazi na walezi ambao watoto wao wanakuja mkoani Iringa, Iringa ni salama na iko tayari kuwalea kitaaluma na kuwalea kimaadili watoto wenu kupitia vyuo vyetu ambao viko tayari kuwapokea kama ambavyo walivichagua. Na mwisho, kama patakuwa na changamoto yoyote kuhusu mwanao anayekuja kusoma Iringa, si vibaya mkawasiliana katika njia zile ambazo zimetolewa na vyuo kuuliza juu ya changamoto yoyote ama taarifa yoyote uliyoipata. Wakuu wetu wa vyuo, makamu wakuu wa vyuo na dean of students, washauri wa wanafunzi wamejiandaa kikamilifu kutoa ushirikiano wa kutosha na mzazi yoyote ambaye atahitaji taarifa kuhusu hali ya chuo ama hali ya mtoto akiwa njiani kufika chuoni. Na kwa upande wa wanafunzi, yako mawasiliano ambayo tumeyatoa kwenye vyuo vyote. Yatumieni kuulizia taarifa za usafiri, yatumieni kuuliza namna ya kufika, maeneo yalipo chuo na mambo mengine yote yanayohusiana na kufika kwako hapa chuoni. Kwa kweli kama mkoa tuliona ni vyema kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya walezi na serikali kujiridhisha na hatua zote hizi ili kuondoa mawasiwasi ya watu. Itakuwaje? Hali ikoje? Jukumu la serikali makini ni kuondoa hofu kwa watu wake, na huo ni wajibu ambao lazima tuufanye kwa vitendo, kwenda site, kukagua, kujiridhisha na kutoa feedback kwa umma kwamba hali ni shwari na mambo yanakwenda vizuri. Mwisho, niwashukuru sana kila mmoja kwa nafasi yake, kwa mamlaka aliyopewa na utumishi anaofanya kwenye vyuo vyetu. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo tumejiandaa, na watakieni heri katika kuanza mwaka mpya wa masomo, na sina mashaka tutakutana kwenye mahafali ili tujiandae vizuri zaidi. Naamini mwezi huu tutakuwa na mahafali yetu hapa na tutakuwa na ugeni mkubwa. Sina mashaka kwamba mahafali ya chuo chetu cha Mkwawa ni mahafali ya kimkoa, kila mmoja lazima atahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuwatakieni kila laheri timu ya management Rasi wetu pamoja na watumishi katika maandalizi, lakini pia tuwakaribishe wazazi na walezi wenye watoto ambao wanahitimu, basi waje tufurahie pamoja mafanikio ya kitaaluma ambao ni stepping stone katika kesho ya kila mmoja ambaye amehitimu kwenye chuo chetu. Asanteni na Mungu awabariki sana.